Karibu tena katika sehemu ya pili kuweza kutafakari kuhusu machukizo ambayo Mwokozi wetu anasema ni unajisi aliyotakasa. Hivyo tuliweza kuona katika sehemu ya kwanza kwamba unajisi ambao Mwokozi alipokuwa akitakasa ni ule unajisi wa mafundisho wa Mafarisayo na wazee ambao watu walikuwa wameamua kufuata na kuachana na amri ya Muumba wetu. Na hivyo wapendwa, tunaona kwamba amri za hawa wazee zilikuwa za kimwili tu, ya kunawa mikono kama hujanawa mikono, ama ukitoka sokoni lazima ukuje utawadhe mguu ndio uweze kula. Tuone Mtume Paulo aliendelea kusema vipi, kwa sababu niliweza kutaja katika sehemu ya kwanza, Mtume Paulo alisema kwamba kula vile unavyopata sokoni. Na ndiposa watu wengi badala ya kuweza kuelewa neno hilo wakakuja na kusema kwamba watu wakaweze kula nguruwe na panya, hata mkipata huko kwa buchari wamechinja, usiulize ni nini, pita naye. Lakini Paulo hakumaanisha hivyo. Kuna vyakula ambavyo vinapikwa kule sokoni sasa hivi, mtu anaweza kuenda na kula, si kama jinsi sheria ilivyokuwa ikiwakataza kwamba msikule vitu vya kule barabarani au kule sokoni. Kwa hivyo wapendwa, Paulo akizungumza kwamba kusema kwamba kula vile unavyopata kule, hakumaanisha kwamba watu wakaweze kula nyama najisi. Na ndiposa katika kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa 2 na wa 3 tunaona kwamba, hebu tujikumbushe mstari wa 2 na wa 3 Ufunuo 18, ya kwamba baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa. Samahani, mstari wa 2 na wa 3, akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya usherati wako, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kwa hivyo kwa kiburi cha huyu Babeli au huu mwanamke ambaye tunaona katika kitabu cha Ufunuo 17 mstari wake wa 5, na katika kipande cha uso wake ulikuwa umeandikwa na jina la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Kwa hivyo tunaona hapa kwamba Babeli, mstari wa Ufunuo 14 mstari wa 2 sehemu ya mwisho, tunaona kwamba umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Ikiwa Mwokozi wetu aliweza kutakaza wanyama ambao watu huwa wanasema nguruwe iliweza kutakaswa, ni kwa nini tena Mwokozi wetu ataje ndege wenye kuchukiza? Ndege hawa wenye kuchukiza ni ndege wa gani? Hebu tusome katika neno la Muumba wetu, kwa sababu kuna wale watapingana. Tuone hawa ndege wenye kuchukiza ni wa ndege wa gani? Hawa ndege wenye kuchukiza, samahani, katika kitabu hiki Ufunuo 18 mstari wake wa 3 tumeona kuna ndege, mstari wa 2 tumeona kuna ndege wenye kuchukiza. Hebu tuone hawa ndege wenye kuchukiza ni ndege wa gani? Hawa ndege wenye kuchukiza ni ndege wa gani? Kumbukumbu la Torati 14 tusome pale mstari wa ngapi? Hebu tufike pale tukaweze kutafakari tuone hawa ndege wenye kuchukiza Ni ndege wapi? 11. Kumbukumbu la Torati 14 mstari 11. Mnaruhusa kula katika nyuni wote walio safi. Kwa hivyo ndege ndiyo nyuni. Mnaruhusiwa kula nyuni wote safi, lakini hawa msiwale: tai na furukombe na kipungu na kengewa na kozi na mwewe kwa aina zake. Maana kila kunguru samahani, na kila kunguru kwa aina zake, na mbuni na kirukanjia na dudumizi na kipanga kwa aina zake, na bundi na mumbi na bundi mkubwa na mwari na nderi na mnandi na membe na koikoi kwa aina zake, na hudihudi na popo na wadudu wote watambaao wenye mabawa ni najisi kwenyu, msiwale. Mnaruhusa kula katika nyuni wote walio safi. Kwa hivyo Muumba wetu au Mwokozi wetu hakukuwa anazungumzia wanyama hata kidogo, kwamba ametakaza wanyama, bali ni zile sheria ambazo zilikuwa zikifunga wale Mafarisayo na Masadukayo kwamba wasinawe mkono, wasikule kama hawajanawa mkono. Usitoke tu sokoni huko ama upate kitu sokoni na ule, lazima uje ili ukaweze kufanya nini? Kunawa au kutawadha ili uweze kula. Kulikuwa na unajisi wa watu kujiwekea kwamba hii ni najisi, lakini kwa muumba wetu hakukukuwa na unajisi. Ati mtu akinawa ni kama tu jinsi unaweza kusema katika nyumba yangu ni vizuri kwa sababu ina carpet, unatoa kiatu ndiposa uingie. Ilikuwa ni sheria ya wazee, bali haikukuwa inahusiana na imani. Ndiposa katika kitabu cha Wakolosai 2 mstari wake wa 21, Paulo aliwaeleza Wakolosai ya kwamba Wakolosai 2 mstari wa 11 ikasema 21, samahani, tuanzie 20. Basi ikiwa mlikufa pamoja na Masihi mkayacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Hivyo tunaona hizi amri za wale wazee wa Mafarisayo na Masadukayo zilikuwa za kidunia ambazo ni za watu wenye kuishi duniani, bali hawakukuwa na yani amri hizi hazikukuwa zina affect utakatifu wa kiroho. Wapendwa, hivi niendelea kusema mstari wa 21, msishike, msionje, msiguze. Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa. Wakati unakula chakula, una njaa, kukula chakula bila kunawa mkono, kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Marko 7 mstari wa kwanza ukiendelea pale kidogo na uruke uende mstari wa 19, unajisi ambao Mwokozi alitakaza vyakula vyote, si kutakaza wanyama wote, bali aliweza kuondoa yale mafundisho ya Mafarisayo, usishike, usionje, usiguze. Hiyo mafundisho yao, hali mkifuatana maagizo ya mafundisho ya wanadamu. Paulo alikuwa anaongelea mafundisho ya wanadamu ile ile Mwokozi alikuwa akiongelea katika Marko 7, bali hakuwa anasema watu wakule nguruwe. Hakukuwa anasema hivyo, na watu waliweza kupotosha hii maandiko ya Paulo. Katika kitabu cha Petro wa pili 3:16 tunaona watu wengi wameweza kupotea kwa kuweza kudanganyana, wanafata Paulo. Paulo hakusema watu kule nguruwe. Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ibada inayojitungia wenyewe na katika. Kwa hivyo Kula